Beldi Zikudia. Mimi ni mmoja wa wasichana ambao nimepata nafasi ya kushiriki katika hii event ya Teens in AI ambayo ni Teens in Artificial Intelligence. Siku ya leo, leo ni siku ya pili ya mafunzo na siku ya leo tumejifunza kuhusu Python ambayo hiyo ni programming language. Tumejifunza zile basic knowledge, jinsi ya ku use ile Python interpreter, jinsi ya ku make graphic design kwa kutumia Python interpreter kwa ndicho tulichojifunza kwa leo. Lakini pia tulifanya like a recap, yani reminder ya tulichojifunza jana, ambavyo jana tulijifunza mambo mengi tu pamoja na design thinking, pia tulifunza introduction ya Python na language zingine hivyo. Kuelekea siku ya mwanamke duniani, nachojivunia ni kupata nafasi ya kushiriki katika hii event, nafasi ya kuweza kuonyesha dunia kwamba na mimi naweza nikatoa productive output, nikatoa kitu ambacho kinaweza kasaidia dunia kiujumla, kwa sababu tukizungumzia artificial intelligence tunazungumzia teknolojia ambayo inaweza katatua matatizo, kila aina ya tatizo katika dunia hii. Kwa mfano, mtu labda una shida ya kiafya, unaweza ukapata service online. Kwa mfano, mtu labda una shida ya mguu, unaweza ukapata kama karobot fulani ka kukusaidia chenye artificial intelligence. Kwani kujifunza kitu ambacho kinaweza kaleta manufaa kwa watu, hasa kwa wale ambao wana shida na uhitaji zaidi kwenye jamii, ni kitu ambacho najivunia zaidi kama mwanamke. Lakini pia kitu kingine najivunia kuwa sasa hivi dunia inaanza kuondoa ile notion ya kwamba teknolojia ni kwa ajili ya wanaume, inaanza kuiondoa sasa hivi, yani mwanamke naye anaweza kushiriki and bias imepungua kwa kweli thanks to that. So kila kitu kinaenda kwa mwanamke, everything sasa hivi inaanza kwenda smooth, sio kama zamani mpaka ukitaka uaccess computer au technology, yani lazima ung'ang'ane kweli, yani uonyeshe like I'm a fighter sijui nini nini ndio uweze kupata hiyo nafasi. Lakini sasa hivi hata yule ambaye hajawahi hata kushika kompyuta naye atakapata nafasi. So najivunia hicho kwa kweli.